Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani ya muda wetu huu na siku yetu hii ya kipindi chetu hiki inaitwa sihr takhyil, uchawi unaoleta mauzauza, uchawi unaoleta mauzauza, au niseme uchawi unaoleta mabadiliko mabadiliko, na nitakuja kueleza kwa nini nazungumza hivyo. Kwa maana hii, mauzauza ni kitu ambacho edha unaweza kukiona kwa macho au kukisikia kwa masikio au hata kuhisi pia katika mwili. Kwa mfano, mtu yupo ndani ya nyumba yake, labda ni usiku, kalala, kapumzika yeye na familia yake, lakini akakuta kwamba ndani ya nyumba yake kuna mauzauza. Mauzauza yenyewe ni kama vipi? Yaani atahisi kuna mtu anatembea ndani ya nyumba yake, anahisi michakato ya mtu anatembea ndani ya nyumba, anahisi sauti zinaongea ndani ya nyumba, lakini yeye kama yeye akijaribu kurudisha kumbukumbu sasa za kihalisi, mbona watoto wamelala? Hizi sauti zinatokea wapi? Mbona katika nyumba yangu wote wameshalala? Hii michakato ya mtu kutembea, vyombo vinagongana huko ni nini? Na ukitoka kwenda kuangalia, wala hata huoni kitu, wala hata huoni, wallahi hutaweza kuona, lakini hayo yanatokea. Sasa haya ni mauzauza ambao unakuwa unayahisi kiakili, kimoyo, katika hali za namna hiyo ambao ni nje ya mwili wako. Lakini kuna yale mauzauza ambayo unaweza kuyaona, mauzauza ambayo unaweza kuyaona. Mathalan, labda umekaa ndani ya nyumba yako, halafu ukaona ghafla kama kuna kitu kimekatiza katika eneo, au umekaa sitting room, lakini mlango labda wa kutokea chumbani pale ulipokaa unauona, halafu ukahisi kama kuna mtu kaingia kule, kule ndani kama kuna mtu kaingia kule. Yaani akili sasa ilishapokea majibu kutoka kwenye macho, macho yameshapeleka kwenye ubongo kwamba kuna kitu kimeingia ndani, halafu akili inachenjua, huyu aliyeingia ndani ni nani? Mbona niko peke yangu? Au mbona niko mimi na mke wangu yuko hapa ndani ya nyumba, tupo wawili tu, aliyeingia huko ndani ni nani? Tena unaweza kumwambia, kumshirikisha hata mke, mimi kama nimeona mtu ameingia kule, na labda macho yako, yani akawa hajapata hata kukubali katika hilo unalolisema, na pengine ukatoka kwenda kuchungulia na nini, safi tu, ukarudi tu ukakaa. Aidha ni siku hiyo hiyo au siku nyingine ikaja kutokelezea kwako, au hata kwa mke pia akaona kama kitu kimekatiza, kama kivuli sio kivuli, kama mtu si mtu, yani hivyo. Lakini ni mazingira ambayo yanayotokea, yani akili inashindwa kukubali ndio au sio, macho pia yanashindwa kukubali ndio au sio, katika hali za namna hiyo. Hii inaitwa sihru at-takhyir, uchawi wa mauzauza. Lakini pia mauzauza kwa maana hii, kwa maana ya maradhi. Sawa ndugu zanguni, Kwa maana ya maradhi. Yapo mtu anapopatwa uchawi wa namna hii wa mauzauza, maradhi yake la yadumu laha hal, hayana kawaida ya kudumu katika hali moja. Maana yake mtu huyu katika zama zote za maisha yake ya maradhi yake ya kuugua kwake, utamkuta labda mathalan leo au siku moja atakuwa ni mtu mwenye kuugua tumbo tu, tumbo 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 tumbo, Ikifika kesho kinaongezeka kitu kingine, labda inakuwa ni mgongo. Wakati huo mgongo ndio umeshika kasi kweli kweli, ila tumbo wakati ule jana lilikuwa limeshika kasi likapungua. Kesho kutwa ikatokelezea sasa ni kichwa, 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 kichwa. Wakati huo ndio mgongo, kinachofuatia kwa ukali ni mgongo. Tumbo tena lilishasahaulika tena, halifanyi kazi katika hali ya namna hiyo. Kesho kutwa tena ikawa ni miguu, miguu inawaka moto. Yaani unakuta kwamba mtu anaugua maradhi, kitendo ambacho hata we mwenyewe ukikaa ukimuuliza, hivi mama unaumwa nini? Hebu tueleze basi kitu gani kinachokusibu katika mwili wako. Wallahi hawezi kueleza kwamba moja kwa moja kwamba ni hiki, bali ukimwambia vipi kichwa unaonaje? Ni kichwa kinaniuma kweli mwanangu. Tumbo vipi? Yani ndio usiseme, yani tumbo yani linanyonga na kukata na kuchinjua. Ukimuuliza mgongo ndio usiseme babangu, hata kukaa yani hapa penyewe tu nimekaa tu ndio hivyo hivyo tu. Miguu yani kama nahisi huko kwenye miguu nimekanyaga matope, yani akikanyaga anakwambia anahisi amekanyaga matope. Yaani zile hisia za kwenye nyayo yake hazihisi kwamba labda amekanyaga simenti, amekanyaga marmar, amekanyaga sijui zulia, anahisi yupo kwenye dimbwi la tope, yani kabeba jitope ndio anatembea juu ya lile gamba la tope. Katika hali za namna hiyo, na akijiangalia miguu yake iko vizuri tu katika hali hizo. Zote hizi tunasema sihr at-takhayyul, uchawi wa mauzauza. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeshaelewa anwani ya kipindi changu na sherehe yake nilivyoisherehesha, ushajua nini ninachokusudia kinachotokea wanadamu katika maisha yao. Sasa katika hali za namna hii, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuonya sana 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 tujilinde na mambo ya chawi. Mwenyezi Mungu amekanya watu wasishiriki chawi. Mwenyezi Mungu amekanya watu wasijifundishe chawi. Mwenyezi Mungu amekanya watu wasiroge. Mwenyezi Mungu amekanya usimiliki uchawi au jambo lolote lile linalojulika kama huu ni uchawi, achana nalo. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, jihadharini sana na mambo saba yenye kuangamiza. Moja ya mambo hayo saba, as-sihr, uchawi. Mtu anayeshiriki chawi basi yaandae makazi yake, makalio yake katika moto wa Jahannam. Fanaudhu billahi min dhalik. Ikhwani, ndugu zangu, ama uchawi huu wa takhyil, emu angalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika Suratul Al-A'raf aya 117 anasema, falamma alqaw saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Angalia Allah Tabaraka wa Taala anatueleza wakati wa Mtume Musa alayhi salam kwamba watu walifanya chawi za mauzauza, za takhyili, za mauzauza, na moja ya mauzauza ni kuroga macho ya watu. Angalia kwamba macho yako ndugu yangu yanaweza yakarogwa, na yakarogwa kwa maana hii kwamba yanapotazama yameona kitu fulani, ule ni mlango, kiuhalisia ule ni mlango, lakini macho yakarudisha majibu akakwambia ile kabati imekaa pale. Ile kabati yenu nzuri, kabati ipi? Si hiyo hapo kabati, kumbe ni mlango, kwa sababu macho yanarudisha kinyume chake. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anasema falamma alqau, wachawi walipoanza kuroga, saharu ayuna nnasa, waliroga macho kwanza ya watu. Advertise ya kwanza wachawi wa Firauni, advertise yao ya kwanza waliroga macho ya watu. Yale macho yaliporogeka, kisha akasema wastarhabuhum, yakatengenezewa vitisho. Mtu akitazama hivi anaogopa, kitu gani kile kiona katika hali za namna hiyo. Wajau bisihrin adhim, na huo ulikuwa ni uchawi mkubwa sana waliokuja nao. Angalia Allah Tabaraka wa Taala anavyotueleza. Sasa basi, wewe ambaye una mauzauza ndani ya nyumba yako, wewe ambaye una mauzauza ndani ya biashara yako, wewe ambaye una mauzauza ndani ya chombo chako cha biashara, wewe ambaye una mauzauza katika pikipiki, bodaboda, gari sijui za abiria, wewe ambaye una mauzauza ndani ya gari yako mwenyewe, wewe ambaye una mauzauza ndani ya shamba lako mwenyewe, wewe ambaye una mauzauza ndani ya boti lako mwenyewe, wewe ambaye una mauzauza katika kipato chako, vyovyote vile iwavyo, almadi ni mauzauza. Badala ya kuona milioni 10 unaona milioni 1.
Yote haya ni mauzauza. Ndugu yangu, wallahi tallahi billahi, nakwambia hili ni jambo zito ambalo inatakiwa uweze kutibika. Na kumalizia aya ya Mwenyezi Mungu moja, kisha nikwambie ni tiba gani ambazo nimekuletea siku ya leo. Angalia uchawi wa mauzauza jinsi ulivyo. Mwenyezi Mungu tena anaueleza katika Suratu Taha aya ya 66 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, asema qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Qala, akasema Mtume Musa alayhi salam kuambia wachawi wa Firauni, asema bal alqu, bali anzeni kuroga ninyi kwanza, tuone mnavyoroga. Halafu mimi si mchawi, mimi nitakuja na muujiza wa Mwenyezi Mungu tu basi. Lakini kwa sababu nyinyi mnataka kuroga, anzeni kwanza kuroga nyie. Kilichotokea anasema fa idha hibaluhum wa asiyuhum, walipoanza kuroga, fa idha hibaluhum, walipoanza kuroga, punde tu zile kamba zao za kichawi, zile fimbo zao za kichawi zikageuka kuwa nyoka. Angalia mauzauza jinsi yanavyokuwa, yani mauzauza ni kuona vesvesa, yani uhalisia ukawa uongo na uongo ukawa ukweli. Yani unaona huu ni uongo, unadanganywa kabisa kwamba huu sio mlango, hili ni kabati, unadanganywa hivyo na akili ikapokea hivyo kwamba lile ni kabati na wala si mlango, wakati pale ni mlango kiuhalisia. Unaona kazi jinsi ilivyo. Kisha waliporoga sasa yale makamba yao ya kichawi, mafimbo yao ya kichawi, yote yakageuka kuwa nyoka. Na macho sasa yakitazama hayaoni tena kwamba zile ni fimbo, macho yakitazama hayaoni kwamba zile ni kamba, bali macho yanavyotazama yanarejesha majibu na kupeleka kwenye ubongo kwamba hawa ni nyoka wakali sana na watakuumiza katika hali za namna hiyo. Huo ndio uchawi unaitwa wa mauzauza. Sasa ikiwa na wewe una mauzauza yako, ndio nikasema nyumbani kwako, kwenye biashara, kwenye kazi yako, kazini kwako, sijui kwenye mashamba yako, kwenye maboti yako, kwenye pikipiki, sijui kwenye gari, jipatie dawa hizi sasa nakutajia na nifungie kipindi kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza nitaka kupatia ni ya fusho, yani fusho hili nenda kajifushe wewe mwenyewe. Fusho hili nenda kajifushe wewe mwenyewe na ndani ya nyumba yako, kama ni kwenye nyumba, kama ni kwenye gari, fusha. Wallahi utakuja kunishukuru hapo baadaye kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Fusho ni mujarabu sana, hili litaenda kutibia kwa tatizo hilo la mauzauza katika nyumba yako. Lakini nenda kale dawa inaitwa fimbo ya Musa, fimbo ya Musa alayhi salam, ambayo fimbo ya Musa hii katika michanganyo iliyomo humu ndani, mojawapo ni hiyo fimbo ya Musa, wanaita shajaratu khanziran au shajaratu ausaj au shajaratu bambu. Jina fimbo ya Musa ilikuwa na majina matatu na kila aina ya watu walielewa kwa namna yao wanavyoita katika hali za namna hiyo. Hii utaenda kuitumia kula na kwenda kuondosha uchawi wa mauzauza katika mwili wako. Lakini ipo dawa nyingine inaitwa zakumi, shajaratu zakumi. Hii itaenda kutibia matatizo yote ya kichawi yaliyopo ndani mwako. Edha ni maradhi, unasumbuliwa na maradhi, lakini maradhi yenyewe hayajulikani chanzo chake, asili yake ni nini. Maradhi yenyewe hayadumu katika hali moja. Leo unaumwa hiki, kesho unaumwa hiki, jioni umeumwa hiki, asubuhi umeumwa hiki. Yani wewe ni wa kuumwa, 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 na unabadilika badilika kiasi kwamba hata wanaokuuguza hawajui wakuuguze kwa ugonjwa gani. Subhanallah. Nenda katumie dawa inaitwa shajaratu zakumi, itakufaa sana na kutibia tatizo lako kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ama suluhisho lingine ni tapisho la uchawi. Hii hapa, kama ulilishwa chawi na ukawa sasa mwili wako umetengeneza maradhi na maradhi yale yanabadilika badilika hali yake, nenda katumie dawa hii, na ni dawa ndogo sana, wala sio nyingi. Ni kopo hili limefungwa, lakini huwezi ukaipata ikiwa imejaa, ni nusu tu, tudogo sana, nadhani mnatuona huku. Ni tudogo sana, lakini habari yake shekhe wangu, kama una uchawi ndani ya mwili wako, wallahi utaenda kutoa wote, kama ni mahirizi, ni manyembe, ni mavitu gani, yote yataenda kutoka katika hali za namna hiyo.
Ikhwani, lakini pia ipo dawa nyingine inaitwa uchawi wa nguo, uchawi wa ndani au uchawi wa nguo wenyewe ndio huo, ambao hii inaenda kutibia tatizo lote lilitengenezwa kwa uchawi katika mwili wako, na maradhi yakaingia, maradhi yakawa tafrani, huelewi unaugua nini, maradhi ndio yameshamili kwako, kumbe asili ya kurogwa kwako ni nguo yako. Wallahi nakwambia, kama jinsi ilivyokuwa kwa Mtume, asili ya maradhi yake ilikuwa ni nywele zake zikaenda kutumika. Kwa nini watu wasikuroge kwa nguo zako? Basi hii nayo nakuletea pia, nenda kaitumie kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia ipo dawa nyingine inaitwa sihri qadim, uchawi wa tangu na tangu, wa mababu na mababu huko. Watu wamerogwa mpaka balaa, yani uchawi huo usharoga watu mamilioni kwa mamilioni huko, mpaka leo hii kaurithi fulani, na huyo fulani anatamba nao mtaani. Leo hii sasa nyumbani, mwili wako umekuwa ni wa maradhi, maradhi yasiyokalika, maradhi yasiyomalizika, maradhi yasiyotibika, maradhi yasiyoisha. Subhana Malikil Qudusi, nenda kapate dawa hii inaitwa Sihiru Qadim, itaenda kukuondoshea shida hizo. Lakini pia ipo dawa inaitwa mdimu mwitu. Hii dawa ya mdimu mwitu wallahi ni dawa kubwa sana katika matatizo haya ya mauzauza. Ni dawa ambayo itakufanya kwenda kunasa chawi zote. Hii ni kama sumaku, shekhe wangu, wallahi ni kama sumaku. Jinsi unavyoona sumaku ukiikutanisha na chuma inakuwa na mvutano, na hii unapoenda kuitumia ndani mwako kunakuwa na mvutano wa hali ya juu. Kwa maana kwenda kukusanya chawi zote na sumu zote za kichawi ziweze kuyeyuka, ziweze kutibika, ziweze kuuliwa katika mwili wako. Na hata kama ukiweka ndani ya nyumba, napo kunakuwa na mvutano vile vile. Kama ni mchawi wanapita kwenye anga lako, utasikia kuna mvutano wa hali ya juu, na kusikia hata mabati huko juu yanagongana, inaitwa mdimu mwitu. Na hii mdimu mwitu ni dawa ambayo inatokana na mimea saba, ambayo mimea saba taakulul laham, mimea hiyo saba yenye kazi yake inakula nyama. Yaani mimea hiyo inaishi duniani kwa kula nyama tu basi. Na wengine mnaweza mkashangaa kwamba kuna mmea unaishi kwa kula nyama. Ndiyo, ipo. Wallahi nakwambia ipo. Yenyewe mimea hiyo haikui kwa sababu eti kutoka protini kwenye udongo, vitamins kutoka kwenye udongo, sijui madini kutoka kwenye udongo, la. Yenyewe inakuwa kwa kula nyama. Nzi wakija inang'ata, mende wakija inang'ata, panya akija inang'atwa. Sijui, yani anafunikwa na anaozea pale, anafia pale, na ndiyo inakuwa uhai wa mmea ule. Hii kuna mimea saba ndani yake inaitwa mdimu mwitu. Nitakupatia dawa hii na wallahi ndani ya nyumba yako utaona kivumbi katika hali za namna hiyo. Kama kuna watu wanakuja kuchezea ndani ni hatari. Lakini dawa nyingine inaitwa uchawi mweusi. Huu uchawi mweusi kazi yake, unapokuwa umetupiwa wewe au umerogewa, maana yake ni kwamba una kawaida ya kuzalisha maradhi. Uchawi mweusi. Kama yule mchawi alikuroga kwamba uende ukaugue kifua, wewe ni kifua tu cha pumu tu, kifua kinabana, kila ibara. Wapo namna hiyo, lakini uchawi ule hautoishia tu kwenye kifua, itakuwa ni kwenye mgongo, kwenye tumbo, kwenye miguu, kwenye kichwa, lakini asilimia kubwa markazi yake au chuo chake kikuu kabisa kilipoenda kukaa ni kifuani kwako. Hii inaitwa uchawi mweusi. Dawa yake ndio hii, inaenda kutibia tatizo hilo na kwenda kuondoka kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ikhwan, ndugu zangu, uchawi wa mauzauza kama nilivyokuelezea, unaweza ukatibika kwa dawa inaitwa mbono kaburi. Kwa nini ni mbono kaburi? Kwa sababu mchawi yule itategemeana tu wapi alipoenda kuzika na wapi alipoenda kunuilia, wapi alipoenda kuapiza, wapi alipoenda kuazimia. Sasa kuna mwingine umeenda kuazimiwa kwenye makaburi, tena nazika uchawi ule kwenye ile makaburi, anasema mizimu yote, mashetani yote makaburi yaende akavamie kwenye nyumba ya fulani bin fulani. Ndio maana utasikia wengine wanasema wewe unaambiwa wewe una jini maiti wewe, wewe una jini makaburi wewe. Na wengine wanaishi katika majumba yao na mizimu ya watu waliokufa toka enzi na enzi humu. Unasikia tu watu wanasema labda kuna misukule humu ndani. Ndiyo, ni misukule kwa sababu si mijitu ya zamani shakufa, mishetani yao ile inakuja kukaa humu ndani. Hii dawa inaitwa mbono kaburi. Wallahi nitakupatia hii dawa na utaenda kuitumia, na wallahi utaenda kusafisha nyumba yako na mwili wako kwa ujumla katika hali za namna hiyo insha Allah.
Lakini pia uchawi kawaida yake ni kuleta maradhi kama jinsi tulivyosema, sawa eh? Na kama ni uchawi kazi yake ni kuleta maradhi, ipo dawa inaitwa sihir maradhi, yani uchawi unaoleta maradhi eh? Na dawa yake tumeiandaa kwa kutibia maradhi kwa msaada na dawa zinginezo kama hizi tulivyozieleza, ili kwenda kuondosha maradhi yanayokusumbua katika afya na mwili wako kwa huruma na utukufu wake subhanahu subhana. Jitahidi uipate hii dawa na nimekwisha kuiandaa maalum. Ama ya mwisho nimalizie kwa siku ya leo inaitwa uchawi wa nywele. Eh? Nywele zako ndio chanzo cha maradhi yako. Nywele zako ndio chanzo cha mauzauza ya kimaradhi kwako. Nywele zako ndio chanzo ya mauzauza ndani ya nyumba yako eh? Na haya yamethibiti hata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya maradhi yake asili ni nywele zake. Kama yeye ni mtume nikatokelezea vile, lakini haina maana kwamba mtume alikuwa ni dhaifu, la hasha, bali ni mpango maalum wa Mwenyezi Mungu kutuonyeshea sisi umati wake kwamba kama mtume alimkuta na ninyi atakukuteni. Sawa? Anasema Mwenyezi, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu ninyi kwa mtume wenu ndiyo kiigilizo kilichokuwa chema. Sasa kama mtume karogwa, wewe utanishindwaje kurogwa? Wewe wa nini? Una nini hasa? Si malaika, si mtume, hata walii pengine hata upo katika hali za namna hiyo. Nini suluhisho? Ni kupata dawa, kwa sababu dawa Bwana Mtume ametuambia likulli dai dawau fa idha usiba dau dawa baria biidhnillah, kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake wallahi unapona kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na mimi nakamatilia hapo hapo katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata uchawi unatibika. Dawa hizi nimekupangia hapa na hizi nitaenda kukupatia zote kwa idhini yake tabaraka. Wallahi hutozimaliza, umekwisha pona na kuapia kwa Allah tabaraka wa taala. Hutomaliza, nyumba yako haitoguswa na mtu yoyote. Mauzauza yoyote yaliyoko katika nyumba yako yanakwenda kuondoka kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, sisi nyumba ya tiba na dua tunafanya dua vile vile, si tu dawa peke yake, bali hata maombi tunawaombea waja wa Allah tabaraka wa taala. Popote pale ulipo, shime alaikum, karibu sana uweze kupata tiba yake subhanahu subhana. Lakini pia nikutajie mawasiliano yetu. Sisi nyumba ya tiba na dua tunapatikana kwa namba ya jumlisha 255 alafu 758 678552, au kwa namba nyingine jumlisha 255 713 43 98 91, au kwa namba mwenza ya jumlisha 255 685 49 63 36, au kwa namba nyingine ya jumlisha 255 765 89 30 20. Mimi ni kuwageni kwa siku hii ya leo, shime alaikum, popote pale mlipo, tunawakaribisheni. Hata kama uko nchi za nje huko, tutajua kwa namna gani tukufikishie msaada wetu na ukakufae kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni kuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.